Mume wangu,
Mchongo nini?
mbona toka toka kifua wazi, unataka waniibie vipi wewe?
Nimekuwa bata.
Ana usiniambia mambo hayo, shika.
Sema michongo yako mimi siipendi.
Njoo binti. Njoo. Wewe nipige saini ya mwisho.
Niambie baba.
Safi cheupe.
Shikamoo.
Ah. Huyu mwanamke anataka kuninyima nini?
Hakuna baba.
Ah. Kwani kwa kiatu kusema kitanibana? Unajua hata marehemu mamako alikuwa mweupe hivi. Nikikuona na kukumbuko na kulimemba unanichanganya kumbukumbu la Torati. Wewe mtoto mjue mkali. Eh? Naamini rangi yako original, hata nikikuangalia humu sio kama ndizi ya kuchoma eh. Uko vizuri sana mtoto, unanichanganya kweli yani. Katika wapangaji wangu wote waliohamia humu ndani, wewe peke yako ndo unanichanganya akili. Yaani unaniumiza kichwa. Sijui nifanyaje.
Hapa sio na nini baba hapa.
Eh? Hapa niking'atwa na dondola.
Basi baba, ngoja niwahi.
Ah, ngoja, mimi nakupenda. Naongea straight. Wewe sikiliza, huyu achana na ngoja nikwambie, ngoja sikwambie. Wewe uko vizuri sana. Na naamini mix yangu na wewe tunatoa free cast. Lakini wewe uliokuwa nayo ni kikaragosi. Wewe unamzimia nini mnyonga mirasta huyu? Njoo, wewe njoo kwani. Wewe njoo. Unamng'ang'ania nini huyo? Wewe unamng'ang'ania bwana anasokota minywele kama burning spear. Eh? Huyo jamaa yake anatoka usaidia tu. Yamenikuta mwanzeni.
Na mimi nishafika.
Yamenikuta mpaka najuta.
Wawe mzee, wewe unapenda ndombolo za solo ama ndombolo za godoro?
Ndombo nini? Ndombo nini?
Umesikia kwanza mzee? Hizo itikadi zako wewe unazoenda wewe una long ujue.
Na long vipi?
Dakika za mwisho unaita dharau. Mazoea kwa mke wangu. Nizoee mimi usimzoee mke wangu, maisha gani utatuishi wewe? Au nimkamate kibibi na mimi ule pale baridi ile dua dua ile, eh?
Mr. Vidoli, vidoli kama bastola, Mr. Kutantoviga machoni. Sitaki sana mdomo mdogo.
Takupiga bastola mimi.
Nini? Mgomvi tu. Pangaji mkorofi.
Huyo bibi mimi naishi naye humo ndani.
Anchimbia mimi kibesi. Kanichanganya alivyonifanya mfikiri bastola kweli. Mtoto mweupe lazima achanganyikiwe. Mtoto mweupe kweli yule. Marehemu bibi yao wa kwanza ndiye alikuwa mweupe hivi hivi kama yule pale. Mimi ndio nimetoa chumba, naweza nikabadilisha usajili wa chumbi. Chumbi kile kikawa cha mwanamke. Chumbi kikawa cha mwanamke, yeye akaonekana mjinga tu. Mimi nabadilisha mkataba, afu mkataba unakuta umelipwa miezi 6. Mimi ndio niko hapa nyumba hii bombi. Nyumba hii boni hii. Mimi ndo mwenyewe mwenye nyumba hii, hawezi kunichanganya yule. Ah, mtoto cheupe sana yule. Yaani mweupe mpaka ananivutia roho. Wewe unafuga minywele unapata lawama. Bwege kweli mtoto, lakini kanisumbua hapa, nimeogopa. Nijua atanitandika kofi. Akunipiga mimi si mwenye nyumba. Kwanza angechelewa kidogo nilikuwa namwambia nakuandikia kodi yako. Mwezi unaokuja unilipe. Hapo ndio ningemkwamisha hapo.